Na tumeambiwa vile vile kwamba kazi yetu mahakama ya rufani ni kutafsiri sheria. Sasa katika kutafsiri sheria tunatakiwa kuweka mizani sawa. Huu mfuko una fedha, lakini hizo fedha sio nyingi kiasi cha madai yawe makubwa kuliko uwezo wa mfuko. Sasa moja ya majukumu yetu tunapotafsiri sheria, tunajaribu kuweka mizani sawa, uwezo wa mfuko kulipa na vile vile athari ambayo mfanyakazi amepata. Ni kazi ambayo ni muhimu sana katika jamii yetu, kwa sababu tumezoea hasa katika kesi za kashfa, utasikia mtu anasema nitakufungulia shauri, nitadai bilioni 10, nitadai bilioni 200. Kwa hiyo ukitoa fidia bilioni 200 dhidi ya mfuko, mfuko unafilisika. Na ndio maana kuna umuhimu kazi ya majaji, kazi ya mahakama ni kuweka mizani sawa, kuhakikisha kwamba huu mfuko ni mzuri, unaendelea, haufilisiwi na pengine shauri moja tu au mashauri machache, ili iweze kututumikia sisi sote.
Eneo hili ambalo tunalitamani sana kuendelea kupata mapendekezo yake ni eneo jinsi gani tutaweza kuweka urahisi wa kushughulikia waajiri ambao hawajajisajili WCF na wanachelewa kupeleka michango kwa ajili ya wafanyakazi wao. Eneo hili ni muhimu sana, kwani waajiri wasiotekeleza sheria ya fidia kwa wafanyakazi wanakwamisha jitihada za serikali katika kuhakikisha kuwa wafanyakazi wanakuwa na uhakika wa kipato pale wanapopata ulemavu kutokana na ajali au magonjwa yanayotokana na utekelezaji wa majukumu yao kazini.
Kwa faida ya majaji wa mahakama ya rufaa nchini ni kwamba WCF imekuwa ikishiriki kuratibu vikao kazi kama hivi na watendaji wa mahakama katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa sasa tuko kwenye apex ya judiciary ya Tanzania. Tumekuwa tumetoa mafunzo haya katika kanda mbalimbali katika level ya mahakama kuu kwa hii wimbi la sasa hivi, na leo tuko Arusha tukiwa tuko mbele ya waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufaa. Michango iliyotolewa katika session zilizotangulia imetumika katika kuboresha sheria yetu ya fidia kwa wafanyakazi.